Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Love one another.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Mchungaji Paul Mwilinge. Ninahudumu pamoja au chini ya kivuli cha kanisa la Tanzania Assemblies of God. I say. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kama Mchungaji Deus angetumia macho ya kawaida asingeniita. Kwa sababu katika macho ya kawaida kuna kitu Mungu amekifanya. Nikipita barabarani huwezi kujua kama nahitaji chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu amefanya kitu fulani hivi, nikipita barabarani huwezi kujua. Lakini kumbe ni mtu ambaye napigania uji wa mke wangu mzazi. Yaani mimi wala silikuwa sihitaji vitu vyote hivi. Yaani kwanza unga wa ngano nilishasahau. Nishasahau. Sijui hiyo sabuni hiyo nishasahau. Yaani mimi hapa nilikuwa nafikiria kibaba cha unga. Kwa sababu tulipokuwa hospitali mke wangu baada ya kujifungua alipata ile minor stroke. Sasa kumrudisha hospitali, mtoto analia anataka anyonye, mama maziwa yameisha, anatakiwa anywe uji tu, tumeshindwa hata kutoka na chupa ya uji nyumbani. Kwa hiyo mfikiri mtumishi unampa mtu aina gani? Lakini mwalimu wangu mmoja aliniambia wakati nasoma chuo cha Biblia. Nimesoma chuo cha Biblia nikamaliza nikafundisha kwa sehemu kidogo. Akaniambia kuna shule zisizojulikana, Invisible Bible Schools, shule za Roho Mtakatifu. Hii umemaliza, umepata degree yako sawa, lakini kuna shule za Roho, alafu Yesu sio mwa Assemblies. Kwa hiyo zingatia pia kuwa mwanafunzi wa Yesu kuliko kuwa mshirika wa taasisi fulani. Unaweza kuwa mshirika wa taasisi fulani afu ukafeli kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, hayo uliyoyasema hivi hivi tutavitumia vitaisha, lakini hotuba uliyoisema mimi kwangu itakaa sana. Yaani umeacha alama kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali ya kawaida tu nichukue dakika mbili niseme, nilipokuwa naitwa nilijua kama kuna changamoto, lakini sikujua kama ni kwa kiasi hiki. Kwa hiyo hata kukubali nilichelewa kukubali, nikakataa, ikabidi Bwana Yesu anipeleke gerezani kwanza, nikakaa miaka 5 na miezi 9 kwanza. Na sikuishia gerezani akasema nakuua. Basi ndo nikasalimu amri. Nikaja nikapambana pambana, nikasema basi Bwana Yesu nipe tu hela kidogo leo hata usije kuona nimeingia kwenye huduma kwa sababu nimefeli mipango. Kweli ni mwaminifu, akanipa hela. Nikaanza kutembelea nikuruza mjini, akaona sielewi, akasizi kila kitu. Kwa hivyo sizi kila kitu, wale wengine mpaka tufinye finye ndo tunaelewa. Lakini ninachotaka kusema, mmempa sadaka mtu wa namna gani? Mmempa mtu wa sadaka mtu ambaye alikuwa anapigania apate nini? Apate kibaba cha unga kwa ajili ya uji. Sasa fikiria sasa napopata vitu kama hivi, ndani kuna nini? Mimi ni mwenyeji wa Iringa, Muhehe, lakini asili yetu sisi sio Wahehe. Asili yetu sisi ni watu hawa Barabai. Sisi ni wagumu mno kulia. Yaani mpaka nilie. Au jasho litoke. Ni ngumu. Lakini hapa nimelia. Hata kama hamjajua lakini nimelia. Kwa hiyo jamani, siwezi nikasema mengi sana wameyasema watumishi wa Mungu aliyopita. Lakini tunataka upate picha kama hiyo, mtu ambaye anapigania apate kibaba cha unga cha uji, leo anapata vitu kama hivi, ana hali gani huyo mtu? Fikiria mtu ambaye mke wako anakwenda kujifungua una 2000 mfukoni, yani unaingia unatoka. Mama analia uchungu, unaingia. Maana una 2000 unafanya nini? Lakini niseme tu neno la mwisho kwamba hotuba uliyoitoa imenipa hatua. Yaani utafikiri sijawahi kusoma chuo cha Biblia. Yaani Mtakatifu ni wa ajabu. Yaani ni wa ajabu. Utafikiri sijawahi kufundisha. Zile dakika chache ulizoongea zimenipa kitu kingine kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Alafu hivi navyo vimekuja vimepiga polish pale. Kwa hiyo najua mimi nitaendelea mbele.